Na Kristo kwa amani. Tuikose amani, lakini tuna Yesu. Unaweza ukaimba na Yesu, unaweza ukalala na Yesu, unaweza ukaenda naye, lakini huna amani. Huyo Yesu ana thamani gani? Bwana Yesu asifiwe. Kama wale watu, kuna kisa kimoja hivi. Yesu alipokuwa anaenda ng'ambo ya mto Yordani, wamepanda boti moja, yeye akawa amelala usingizi. Wanamuuliwa, upepo umekuja, unapiga unapiga unapiga, wanamlilia, wanamwambia, wanamwamsha, bwana mkubwa, bwana mkubwa, bwana mkubwa, bwana mkubwa. Anainuka, neno lao la kwanza akaukemea upepo, na alipoukemea upepo anasema, enyi wenye imani, imani haba. Wana Yesu kwenye boti, lakini upepo unawatingisha tu. Una Yesu lakini na unatingishwa tu. Una Yesu ndani yako, lakini usiku wanakuja wanawanda. Una Yesu lakini unarogwa. Unaimba Yesu ni Bwana, unaimba Yesu ni Mwokozi, unaimba Yesu ndo yeye yule jana leo na milele, lakini wanakuja wanakaba, lakini wanakuja wanaroga, wanakuja wanaharibu. Yesu anasema wenye imani haba. Luka 9:1 anasema kawaita tenashara wake akawapa uwezo na mamlaka. Kwa nini? Iwasaidie kukumbana na kila aina mazingira katika kutafuta kwao, katika kufanikiwa kwao, ili wasiukose uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna kitu gani tunakitafuta hapa? Kuna vitu adui anaviharibu kwa sababu anajua kesho utafanikiwa. Anatengeneza mazingira ya kuharibu leo. Hebu tuangalie kitu kimoja hapa. Hebu tuangalie kile kitabu cha Mathayo, sorry, cha Luka, ile sura 19. Luka sura ile ya 19 anazungumza neno moja hivi, mstari wa 10. Kuna kitu ambacho Yesu alikuja nacho. Biblia inasema hivi, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kuna mtu hajaelewa hapa. Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Maana alikuja anitafute niliyepotea, alikuja aniokoe niliyefungwa, niliyeteswa, niliyeharibiwa, ili nifikie kule anakotaka yeye nifike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa adui anachotafuta kilichookolewa anakitafuta tena kirudi kwenye mateso.
Amen.
Sema ninakataa kurudi kwenye mateso.
Nakataa kurudi kwenye mateso.
Hujaelewa. Sema ninakataa kurudi kwenye mateso.
Ninakataa kurudi kwenye mateso.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anachokitafuta kwako, anajua ulicho nacho. Kuna mtu hajaelewa. Popote ulipo, popote unapokuwa, popote unapokwenda, wewe ni wakili wa Kristo.
Amen.
Maana yake nini? Maana yake Mungu anachotafuta ni kitu kimoja. Popote unapokuwa umwakilishe yeye. Kuna watu wanatakiwa wapone kupitia wewe. Kuna watu wanatakiwa wainuliwe kupitia wewe. Kuna watu wanahitaji kuvuka kupitia wewe. Kwa nini? Kwa sababu ulishapokea ile neema ya Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa adui anachotafuta nini? Ni kukunyima kesho yako, ni kukunyima kile ulicho nacho. Kuna mtu amekaa muda mwingi ni mnyonge kama vile hana chochote. Ni mnyonge kama vile hana chochote. Ni mnyonge kama yeye hawezi chochote. Ni mnyonge kwamba yeye hakuna chochote anachoweza kufanya. Biblia inaniambia hivi, aliwapa uwezo na mamlaka. Haleluya.
Amen.
Mungu amewekeza mamlaka ndani yako. Kinachokusumbua ni kwamba mazingira yale unayokumbana nayo inaonekana wewe huwezi chochote.
Unakaa unafikiri, kwa sababu kwenu wote mko katika hali fulani, wote ni maskini eh? Ukipima hamna wa kumsaidia mwenzake, si ndio hivyo? Haleluya! Kila ukipima hamna wa kumsaidia mwenzake, hata aliyeokoka hawezi kumsaidia mwenzake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana amenituma kwako. Bwana amenituma kwako. Bwana amenituma kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu turudi kwenye Isaya ile 48. Isaya 48 ule mstari wa 16 pale ukianzia 16, 17, 18. Mimi nataka kujua tu ile story. Anazungumza. Hebu nisomee hiyo Isaya.
Isaya
Nikaribieni. Hebu sikiza hilo neno. Sikiza hilo neno. Nikaribieni. Nikaribieni. Isaya 48.
Nikaribieni, sikieni haya. Tokea mwanzo sikunena kwa siri,
Tokea mwanzo sikunena kwa siri.
tangu yalipokuwapo mimi nipo. Na sasa Bwana Mungu amenituma na Roho yake. Bwana mkombozi wako, Mtakatifu wa Israeli, asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye
Asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye
ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
ili kupata faida, nikuongozaye nikuongozaye njia ipasayo kufuata.
Laiti unganisikiliza,
Aha, okay. Anasema laiti ungenisikiliza. Kumbe huyu mtu hajasikiliza. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
laiti ungelisikiliza amri zangu,
Laiti ungesikiliza amri zangu.
ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji, na haki yako kama mawimbi ya bahari.
My Lord, my Lord. My Lord, my Lord.
Tena wazao wako wangalikuwa kama mchanga, na hao waliotoka katika tumbo lako kama chembe zake.
My Lord.
Jina lake lisingalikatika wala kufutwa mbele zangu.
Anasema hivi, yeye ni Mungu akufundishaye njia ya wewe kufanikiwa. Tunaenda sawa, tunaenda sawa. Kwa nini anakufundisha njia? Kwa nini anakuongoza? Kwa nini anakuelekeza? Kwa sababu hayuko tayari upotee. Kwa sababu kuna watu wameingia kwenye biashara wamepotea. Kuna watu wameingia kwenye ndoa wamepotea. Kuna watu wameingia kila aina maeneo wamepotea kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameingia kwenye biashara kwa sababu ya chuma ulete na mazingira fulani, ikabidi ashawishiwe aende kwa Mungu mwingine. Lakini okay, kusudi la Mungu ndio hilo. Anasema laiti ungenisikiliza usingeenda kwa mganga. Laiti ungenisikiliza biashara yako isingeharibiwa. Imeharibiwa kwa sababu hujanisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na mtu hapa. Laiti ungesikiliza ulipoingia kwenye ndoa, ungefuata sheria zake, ndoa yako isingeharibika. Lakini kwa sababu ulisikiliza watu wengine, ulifuata amri zingine nje na Mungu, ndio maana ndoa imekwenda. Ndio maana imekaa katika mazingira ambayo si yale uliyoyategemea, si yale uliyokusudia. Lakini Mungu anachokitafuta kwako ili upate uzima wa milele, ili upate uzima wa milele. Kwa sababu hata anasema hata ukimiliki dunia nzima ukawa ndo tajiri, haikusaidii chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haikusaidii. Ndio maana Mungu akikupa neema ya kukaa kwenye lile box, si unajua lile box, alafu wale ununui wewe, wanakusaidia kununua, unakaa tu uko hivi, unatoa na jasho, alafu ndio wenzio wanapita pale mmoja mmoja, anasema basi tutaonana, Nzuri na maombi ya kila namna, lakini ulichokitafuta na ulichofanikiwa umekiacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajaribu kutuzungumzisha kesho ili tutoke kwenye mfumo tunaoishi. Maanake tumekaa kwenye mfumo ambao si ule ambao Kristo alitegemea tukae ili tuone uzima wa milele. Maanake namna tunavyokwenda, namna tunavyoishi, namna tunavyotenda, tuko nje. Yesu amebaki kama ni kitu cha kawaida. Unajua saizi wokovu umekuwa kitu cha kawaida tu. Kila mtu anafanya anavyotaka, kila mtu anajiumbia anavyotaka, kila mtu anatenda anavyotaka, lakini kumbuka kitu kimoja, uzima wa milele. Kumbuka jambo moja, uzima wa milele ndio ambacho Mungu anakitafuta kwa mwanadamu. Alikuja kuokoa, alikuja kutafuta kilichopotea. Ninajua kuna kitu unatafuta, lakini ukikipata itakuwaje? Je, kinalinda kesho yako? Ninajua kuna kitu umepata, lakini ukikiangalia hicho kitu ulichokipata, je, kinatengeneza kesho yako? Ninajua umepata kazi, ninajua unatafuta kazi, ninajua unatafuta afya, ninajua umepata afya, lakini hiyo afya ina kesho yako? Kwa sababu unaweza ukapata afya, lakini hiyo afya yenyewe adui akaitumia kukuzamisha kwenye matope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anachotafuta kwako. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni wa thamani. Kila Mungu akikutazama si vile unavyojitazama. Mungu anavyokutazama si kama wewe unavyojitazama. Mungu anavyotarajia, Mungu anavyokuona, Mungu anavyotafuta kuona kitu kwako, si vile wewe unavyoona, si vile ambavyo unategemea. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie jirani yako kuna uzima wa milele.
Kuna uzima wa milele.
Hajakusikia, mwambie kuna uzima wa milele. Mwambie kuna uzima wa milele.
Kuna uzima wa milele.
Unatafuta, umefanikiwa, uzima wa milele ukoje kwako? Imebebaje? Ni kweli unahubiri vizuri, ni kweli unaimba vizuri, ni kweli una mali, ni kweli una tajiri, ni kweli wewe maskini, ni kweli hivi na hivi. Okay, kesho yako ikoje? Kama angalia dada moja hivi, angalia Mungu alichokifanya kwa dada. Dada moja anaitwa Esther. Esther alipelekwa kwenye ikulu, si kwa sababu yeye alikuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikupe hiki kisa. Esther alipelekwa ikulu, alienda kuolewa na mfalme, si kwa sababu Esther alikuwa mzuri. No. Historia ya Esther, alikuwa ni yatima. Ukisoma ile sura ya pili, Esther sura ya pili, Esther alikuwa yatima, alipelekwa na mjomba wake. Tena alimwambia ukienda pale usijitambulishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninazungumza na Esther mmoja yuko hapa leo. Esther alipopelekwa akaambiwa usijitambulishe. Kwa nini asijitambulishe? Kwa sababu angejitambulisha kwamba yeye ni Myahudi asingekubaliwa. Na Esther aliingia pale, Mungu alimpa kibali cha kukubalika na mfalme kwa sababu kwa ajili ya kuokoa Wayahudi, kwa sababu kesho yao ya Yahudi ilikuwa ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe Mungu amekupa neema ya kuipokea neema ya wokovu, kwa sababu anaijua familia yako namna ilivyo, anaijua ndoa yako namna ilivyo, anaijua biashara yako namna ilivyo. Na amekupeleka hapo, umeipata hiyo neema kwa sababu anajua wewe ukisimama katika Kristo Yesu kuna kitu kitatokea katika familia hii, kuna kitu kitatokea katika ndoa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini umefika sehemu umejisahau, umepotea. Kuna kusudi Mungu aliyokuweka hapo ulipo. Kuna mtu hajaelewa. Kuna kitu Mungu hapo ulipo, haijalishi Sio boss, lakini Mungu amekuweka hapo. Kuna kitu Mungu anakitafuta. Anajua kesho kuna waraka utaandikwa kwa ajili ya hii familia kuuawa. Kuna waraka utaandikwa au hii familia yote wawe maskini. Kuna waraka utaandikwa watawaambia wote wafe kwa presha. Waraka utaandikwa watasema wote hao watakufa kwa asthma. Wote wataambiwa kwamba watakufa kwa ugonjwa fulani. Ndio maana Mungu alikutafuta, alisimama ukaokolewa, ili nia na makusudi hiyo familia, hilo kabila, hilo taifa liokolewe kesho yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu Mungu alikusogeza hayo mazingira, anakusudi na Mungu anakusudi na wewe. Mungu anakusudi na watoto wako aliokupa. Haijalishi unawatazama kwa namna gani, hata kama ukiwatazama hawana hela, lakini liko kusudi la Bwana. Hata Yeremia aliambiwa hana chochote. Yeye mwenyewe alikuwa sema, mimi kwanza sijui kuongea, mimi mwenyewe nina kigugumizi, kwanza mimi ni mtoto, kumbe ni nabii wa mataifa. Kuna mtu hajaelewa, anasema wewe ni nabii wa mataifa, umebeba ujumbe wa Mungu ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatafuta uzima wa milele. Kuna kitu Mungu amekibebesha ndani yako, lakini ulipokaa kwenye mazingira, hata Esther akajisahau, alistarehe kwenye lile jumba la kifalme. Mordekai akampelekea ujumbe, akamwambia nenda ukamwambie waraka umetoka, Wayahudi wote wanahitaji kuuawa, na mimi Bwana amenituma kwako kwamba waraka umetoka kwenye familia yako, haijalishi kuna mazingira namna gani, lakini leo tutaita Bwana mabwana na Mungu ataokoa aliye hai. Wewe si vile unavyojitazama, wewe si vile unavyofikiri. Kuna kitu unacho. Kuna watu wamezuia huduma ndani yao, wamezizuia kabisa. Kuna watu wamezuia kabisa ndani yao, wamezuia. Mungu akiwatazama wao wako tayari, lakini Mungu amenituma kwako. Wakati mwingine unapita kwenye mazingira fulani kwa sababu umekomaa, na kengele inagonga inasema Bwana ana haja na wewe. Haleluya, haleluya. Kuna vitu ambavyo viko ndani yako, kuna mazingira unapambana nayo, lakini Mungu ana uwezo wa kufanya. Mungu ana uwezo wa kutenda. Ni kwa nini? Kwa sababu ya mazingira ulionayo. Ukijaribu kutazama upate kile unachotaka. Ukijaribu kuangalia unaona namna mazingira yalivyokuzinga, yalivyokubana, unaona haiwezekani hiki kitu kutokea, haiwezekani hili jambo kufanyika. Lakini Mungu amenituma kwako kwamba wewe ulizaliwa kwa ajili ya jambo fulani, na Mungu ameweka ndani yako, na Mungu yuko tayari. Mungu yuko tayari asimame akutumie, na Mungu yuko tayari urudi kwenye njia anayotaka, urudi kwenye mtazamo na mfumo wa Mungu. Kwa sababu hata namna unavyojinenea, unanena tofauti kama utafikiri si mtu aliyeokoka. Unatukana alafu unamtafuta Yesu akuokoe.
Tupone.
Haleluya. Kinywa chako kina matusi, unatukana. Mdomo wako ni mchafu. Alafu unasema we Yesu uko wapi? We Yesu uko wapi? Anasema hivi Mithali Sulemani kwa Mithali ile 18 na ile 20 na 21 anakwambia tumbo la mtu litajazwa kwa matunda ya midomo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu amenituma ili urudi kule anakotoka. Mungu amenituma urudi kule ambako Mungu anataka. Mungu anataka uondoe huo ugonjwa. Mungu anataka aondoe hiyo shida. Mungu anataka aondoe hilo tatizo. Mungu anataka aondoe hilo changamoto. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana haja na wewe. Mungu anakuhitaji kwa sababu anajua kile ambacho amewekeza ndani yako. Mwambie mwenzako, mimi na Yesu Naja kusikia mimi na Yesu.
Mimi na Yesu.
Sifi, mwambie sifi. Mimi na Yesu. Sifi. Wanapambana kuroga, wanapambana kuua, lakini mimi hujanielewa.
Napambana, lakini mimi
Mimi na huu ugonjwa hata kama unanisumbua, lakini leo mimi
Yesu.
na Yesu naondoka. Hata kama mizimu imegoma, hata kama imefanyaje, lakini mimi na Yesu tumekubaliana, hili ni hekalu la Bwana, halitabeba magonjwa, halitabeba kila aina laana na mikosi. Mimi na Yesu lazima nivuke kwa jina la Yesu. Mimi na Yesu.
Amen. Amen.
Bwana, hata kama itakuwaje, hata kama itakuwaje, lakini mimi na Yesu. Wao wamesema mimi maskini, wao wamesema mimi sitafanya hivi, sitafanikiwa. Wao wamesema itakuwa hivi, lakini mimi na Yesu. Someone say amen. Mimi na Yesu. Mimi na Yesu. Wengine tumezaliwa katika hali ya umaskini, hatukustahili hata kusimama mbele za watu tukahubiri, lakini mimi na Yesu, mimi na Yesu, mimi na Yesu. Haijalishi ugonjwa aina gani, haijalishi chochote ambacho adui amefanya, lakini mimi na Yesu, mimi na Yesu, mimi na Yesu. Tunatoka kijijini, tunatoka kwenye mizimu, tunatoka kwenye laana, tunatoka kwenye mikosi. I command in the mighty name of Jesus. I command in the mighty name of Jesus. I command in the mighty name of Jesus. Bwana nakuondoa. Bwana nakuondoa leo. Bwana nakuondoa. Mwingine hajaelewa. Mimi na Yesu. Mimi na Yesu. Mimi na Yesu. Hata kama mizimu imekataa, hata kama wafu wamekataa, hata kama wao wamesema utafukuzwa kazi, hata kama wanasema wewe haitawezekana, lakini mimi na Yesu. Wanadamu wamekukataa, lakini mimi, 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 mimi na Yesu. Wao wamekataa, wao wamegoma, wao wamekataa, wao wamegoma, lakini mimi na Yesu, lakini mimi na Yesu. Hebu nisomee Ezekieli sura ya 2 na ule mstari wa 6 na wa 9. Nataka niombe na mtu hapa. Nataka niombe na mtu hapa. Nataka niombe na mtu hapa. Mimi na Yesu, haijalishi. Haijalishi wao wanasema nini. Haijalishi. Lakini mimi na Yesu. Hata kama mizimu imegoma, hata kama wao wamekataa, walikukataa, wamekataa, wamegoma, lakini mimi, my Lord, my Lord, my Lord, today is today for you. Today is today for you. Today is day for you.
Ezekieli 2:6 nayo inasema,
Ezekieli 2:6 nayo inasema,
na wewe mwanadamu usiwaogope hao,
na wewe mwanadamu usiwaogope. My Lord,
wala usiyaogope maneno yao,
usiogope wao, usiogope.
ijapokuwa miiba na michongoma,
Japokuwa maneno yao yanaumiza, japokuwa vitu vyao vinatesa, lakini usiwaogope.
ijapokuwa milima na michongoma i pamoja nawe.
Ijapokuwa unateseka, unapita kwenye mazingira ambayo sio, unapita kwenye mazingira magumu sana, lakini mimi na Yesu, mimi na Yesu.
Inaendelea, nawe unakaa katikati ya nge,
Nawe umekaa katikati ya nge, umekaa kila kona ni mazingira magumu, maumivu ni mateso, magonjwa, shida za kila namna, hakuna sehemu unapopumua.
usiogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi.
Usiogope maneno yao, wala usifadhaike, kwa sababu
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ananiambia ijapokuwa uko kwenye mazingira magumu, ijapokuwa wanasema ambavyo yaani unaumia, unateseka, wanakusengenya, wanakusema huku unateseka, ni magonjwa kila wakati, unateseka na hili, unairemka hili, unatembika na hiki kinainuka hiki, lakini Bwana ananiambia usiogope. Bwana ananiambia usiogope. Vyovyote itakavyokuwa, mimi na Yesu, vyovyote hata wakinitenga dunia nzima, vyovyote watakavyofanya, lakini mimi na Yesu, mimi na Yesu,
Amen.
Amen.
mimi na Yesu, mimi na Yesu, mimi na Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi na Yesu.
Amen.
Haleluya. Gerard yuko haijalishi, lakini Mungu yuko kwa ajili yako. Haijalishi vyovyote vile, lakini Mungu yuko kwa ajili yako. Gerard yuko. Haijalishi mazingira yakoje, haijalishi mazingira yakoje. Bado sitaki utoke hapo. Haijalishi nini wamesema, lakini Bwana yuko kwa ajili yako. Bwana mchana jioni ya leo yuko kwa ajili yako. Ninataka kuzungumza na mtu hapa. Ninataka kuzungumza na mtu hapa. Bwana amenituma kwako. Wewe ni wa thamani, si vile unavyofikiri wewe. Wewe ni wa thamani, si vile unavyofikiri. Umekaa katika hali fulani ya mazingira mabaya. Umekaa katika hali fulani ya mazingira magumu. Unateseka na hili, linakuja hili, mpaka unaona Yesu kwako hafai. Unamwona Yesu hawezi kufanya. Unamwona Yesu hawezi. Unamwona Yesu kama anapendelea watu fulani. Lakini Bwana amenituma kwako. Anasema usiogope.
Amen.
Anasema usiogope. Anasema usiogope. Ananiambia usiogope. Ananiambia usiogope. Haijalishi wamefanya nini, lakini Bwana yuko upande wako. Lakini Bwana anaweza kwa ajili yako. Funika macho yako, nataka kuomba na mtu. Ndio nafasi ambayo Mungu amekupa. Ndio nafasi ya kufungua milango ya upako wako. Ndio nafasi ya kufungua kila aina milango iliyofungwa kwa ajili yako. Siko tayari mtu atoke na ugonjwa hapa leo. Yesu hayuko tayari utoke na kila aina shida. Bwana amenituma kwako. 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 Mungu anataka kufanya jambo. Mungu anataka uende kwenye uzima wa milele. Kuna kitu Mungu ameweka cha thamani ndani yako. Wenyewe hawakioni, mtu mwingine akiona, lakini Mungu anakiona. Lakini Mungu anaona, lakini Mungu anaona, lakini Mungu anaona, Mungu anaona. Mizimu imezuia, mazingira yamezuia kabisa kabisa. Ukitazama hakuna kinachowezekana, ukiangalia haiwezekani, lakini Bwana niambia inawezekana, inawezekana sahihi, inawezekana. Yuko aliyetufia pale msalabani, yuko aliyebeba mateso yetu, yuko aliyebeba huzuni zetu, yuko ambaye anasema yote imekwisha, yote imekwisha. My Lord, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe. Ninahitaji ujiungamanishe na mbingu. Kuna mtu Mungu anataka afungue milango yake.
Wewe Yesu,
Bwana anaweza.
wewe Yesu,
Hata kama mizimu ilikataa, leo Bwana yuko tayari kwa ajili yako.
wewe Yesu,
Ninajua kila ukiangalia haiwezekani, lakini nasema inawezekana saa hii.
wa kuabudiwa
Yes Lord, yes.
na heshima ni za wewe Yesu, ni wewe
Mungu anaweza. Mungu anaweza. Sema Bwana Yesu, ninakuja kwako masaa haya, ninakuja kwako.
Bwana Yesu, ninakuja kwako ninakuja kwako.
Funika macho yako, mengine achana naye hayakuhusu. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo
Bwana Yesu, jioni ya leo
ninasogea kwako.
ninasogea kwako.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, nami ninajua unalo kusudi ulioliweka ndani yangu, lakini adui amelizuia hilo kusudi lako lisifanye kazi, lisionekane, na limefunga na linazuia nisiuone uzima wa milele.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, nami ninajua unalo kusudi ulioliweka ndani yangu, lakini adui amelizuia ile kusudi lako lisifanye kazi, lisionekane, na limefunga na linazuia lisiuone uzima wa milele.
Lakini Bwana Yesu, kama vile Petro alivyosema nitapata nini?
Lakini Bwana Yesu, kama vile Petro alivyosema, nitapata nini?
Ukamwambia utapata mara mia duniani na uzima wa milele.
Akamwambia, nitapata mara mia duniani na uzima wa milele.
Nami Bwana Yesu, mimi ni mwenye mamlaka ya kumiliki duniani, lakini Bwana Yesu, kila mazingira yameharibiwa, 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 yameharibiwa.
Nami Bwana Yesu, mimi ni mwenye mamlaka ya kumiliki duniani, lakini Bwana Yesu, kila mazingira yameharibiwa, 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 yameharibiwa.
Nami leo hii kama ulivyonipa mamlaka, nami Bwana ninataka urejesho, urejesho, urejesho
Nami leo hii kama ulivyonipa mamlaka, nami Bwana nataka
Yesu anaweza.
Amen.
Yesu anaweza.
Amen.
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Amen.
Yesu anaweza. Baba, wewe unazo nguvu. Leta mwanamke huyu. Leta mtoto wako huyu. Leta mwanaume huyu. Leta mtoto huyu. Wako ambao wamefungwa. Wako ambao wameshikiliwa na kuzimu. Wameshikiliwa. Magonjwa kila namna yaliyoko hapa, magonjwa ya kila namna na majina yake, magonjwa na majina yako. I command you in the mighty name of Jesus.
Amen.
Magonjwa na majina yako, majini mahaba ya kila namna, majini mahaba ya kila namna, majini mahaba ya kila namna. I command you. I command you. I command you in the mighty name of Jesus. Achilia mtoto huyu. Achilia mwanamke huyu. Achilia mtoto huyu. Achilia. Yes. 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 Funika macho yako. Funika macho yako. Yes. Kwa jina la Yesu. Kila chochote cha giza, kila ugonjwa. Yes. Kila ugonjwa, kila kuzimu, ikuachilie, ikuachilie, ikuachilie sahihi, ikuachilie sahihi. Bibi yako akuachilie sahihi, magonjwa yakuachilie sahihi, ikuachilie, ikuachilie, ikuachilie. Ninaona, shika tumbo lako, shika tumbo lako, shika kitovu. Nataka kupitisha moto. Baba, wewe ni mwenye nguvu na mwenye uweza, uliyekaa simama kama unaweza kusimama. Wewe ni Mungu mwenye uweza na mamlaka. Ninaachilia moto wako. Yes. Yes. Ninaachilia moto ulao. Ninaachilia moto ulao. Ninaachilia moto ulao. Toka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Toka kwenye unyayo mpaka kwenye utosi. Waka moto kwa jina la Yesu. Waka moto kwa jina la Yesu. Yes. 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 Waka moto kwa damu ya Yesu. Waka moto kwa jina la Yesu. Ndio, ndio. Huo uganga. Uganga itika. Uganga itika. Uganga itika. Uchawi itika. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Popote ulipo, umefungwa miguu yako, umefungwa mikono yako, umefungwa chochote kile, kwa jina la Yesu Kristo, viondoke, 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 viondoke. Yes. Viondoke, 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 viondoke kwa jina la Yesu. Tamka unalotaka, tamka kitu unachotaka, tamka kitu unachotaka, tamka unachotaka. Kila kitu Bwana yuko tayari kwa ajili yako. Tamka unachotaka, tamka unachotaka, tamka unachotaka. Hujaelewa unachosema, tamka, tamka unachotaka. Hujaelewa, nasema tamka unachotaka, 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 tamka unachotaka. Mbingu iko wazi kwa ajili yako. Tamka, tamka unachotaka kwa jina la Yesu. Kama unahitaji maombi, sogea huku.
Mbele. Kama unahitaji maombi, sogea mbele. Tamka unachotaka hapo hapo ulipoomba, lakini unaposogea huku mbele omba. Kabla nataka niombe na watu hapa. Kama unahitaji maombi, sogea huku mbele. Kama unahitaji maombi, sogea huku mbele. Jesus, Jesus. Ukuje kwa imani, njoo kwa imani yako. Njoo kwa imani. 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 Weka mistari miwili, weka mistari miwili. Njoo kwa imani, weka mistari miwili. Njoo kwa imani. Njoo kwa imani. Njoo kwa imani. Njoo kwa imani. Yuko Mungu anayeweza. Yuko Mungu anayeweza. Yuko Mungu kwa ajili yako. Yuko Mungu kwa ajili yako. Yako mapepo majini yako zingira maisha yako. Uko uganga umezingira maisha yako. Uko uchawi umezingira maisha yako. Ziko roho zimezingira maisha yako. Lakini Bwana yuko kwa ajili yako. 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 Na Bwana leo anataka kuvusha. Na Bwana leo anataka kuvusha. Na leo Bwana anataka kuvusha. Bwana anataka kuvusha. Bwana anataka kuvushe. Bwana anataka kuvushe. Leo ni mimi na Yesu. Ambia ndani yako, mwambie we Yesu, ninakuja kwako sasa. Mungu mwenye nguvu, wewe Yesu, ninakuja kwako. We Yesu, ninasogea kwako. Kila aina ya mazingira, kila aina roho iliyotawala maisha yangu, kila aina roho iliyotawala maisha yangu, lakini Bwana Yesu, ninaikataa leo hii. Sema Bwana Yesu, kila aina roho iliyotawala maisha yangu, kila aina roho iliyotawala maisha yangu, leo hii Yesu, ni mimi na wewe, ni mimi na wewe, ni mimi na wewe, ni mimi na wewe.
Bwana Yesu, kila aina ya roho iliyotawala maisha yangu, kila aina ya roho iliyotawala maisha yangu, leo hii Yesu, ni mimi na wewe, ni mimi na wewe, ni mimi na wewe, ni mimi na wewe.
Kila aina roho iliyotawala maisha yangu leo iniachie, leo iniachie, leo iniachie.
Kila aina ya roho iliyotawala maisha yangu, leo niachie, leo niachie, leo niachie.
Ee Yesu, ninakuja kwako.
Ee Yesu, ninakuja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi, ninahitaji unisamehe, unitakase kwa damu ya Yesu.
Mimi ni mwenye dhambi, ninahitaji unisamehe, unitakase kwa damu ya Yesu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu cha uzima, cha uzima.
Bwana Yesu, ingia ndani yangu kwa upya tena, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ingia ndani yangu upya tena, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Kila roho iliyotawala maisha yangu, kila ugonjwa uliotawala maisha yangu, leo hii uniachie, leo hii uniachie, leo hii uniachie Huo ugonjwa, hiyo laana, hayo mateso, kila aina ya mateso, kila aina ya laana, ya mikosi, iniachie, iniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, iniachie, iniachie kila aina ya roho zilizokamata maisha yangu, giza liniachie, giza liniachie, giza liniachie kwa jina la Yesu.
Kila roho iliyotawala maisha yangu, kila ugonjwa uliotawala maisha yangu, leo hii uniachie, leo hii uniachie, leo hii uniachie. Ugonjwa, hiyo laana, hayo mateso, kila aina ya mateso, kila aina laana, ya mikosi, iniachie, iniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila aina ya roho kamata maisha yangu, giza niachie, giza niachie, giza niachie kwa jina la Yesu.
Roho ya mapepo iniachie, majini mahaba, majini mahaba, majini mahaba yaniachie na roho zake viniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, viniachie, viniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya mapepo iniachie, majini mahaba, majini mahaba, majini mahaba yaniachie, na roho zake viniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, viniachie, viniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila aina ya pepo iniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila aina ya pepo niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Ninauona mkono wa Bwana unakuokoa saa hii. Kuokoa. Ninauona mkono wa Bwana unakuokoa saa hii. Ninauona mkono wa Bwana unakuokoa. Ninauona mkono wa Bwana unakuokoa saa hii. Unakuokoa. Unakuokoa mkono wa Bwana. Ninauona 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 mkono wa Bwana unakuokoa. Ninauona mkono wa Bwana unakuokoa saa hii. My Lord, my Lord. Jesus. Jesus.
Naiachilia nguvu ya kufunguliwa kwako. Inua mikono yako juu. Rema seya kataya tarada. Yente rebo.
Yes.
Mkono wa Bwana unapita.
Yes.
Mkono wa Bwana unapita.
Yes.
Rebo seya kata.
Yes.
Yente mahandada.
Yes.
Inua mikono yako juu, naona uwepo.
Yes.
Naona malaika.
Yes. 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 Roho Mtakatifu.
Sio sisi, ni mkono wa Mungu. Hautakuwa kama ulivyo.
Yes. Yes.
Tamani kupokea kitu kipya. Weka shauku ndani yako.
Yes.
Weka shauku ndani yako.
Yes. Asante Yesu.
Mkono utakao kugusa sio wa kawaida.
Yes. Yes.
Na Bwana anaenda kujitukuza.
Yes, Lord.
Yes.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Father. Yes, Father. Holy Ghost, Father. Thank you, Jesus.
Kila
Thank you, Father. Thank you, Lord. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
majini popote walipo, yoyote aliyeko nguvu za giza, funguka, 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 funguka majini, itika, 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 uliyeshika tumbo, sha moto, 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 waka moto, waka moto,
Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, kila aina ya nguvu za giza, magonjwa, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo Bwana. Baba, achilia nguvu zako Bwana, achilia roho wako mahali hapa Bwana, kila mmoja mmoja Bwana aliyefika mahali hapa Bwana. Baba, kusudi ulilokusudia Bwana ni yeye na wewe, e Yesu, nawe ukamtendee e Bwana. Fanya jambo jipya Bwana, fanya jambo jipya ndani yao Bwana, fanya jambo jipya ndani ya kila mmoja mmoja Bwana. Achilia nguvu zako e Jehova, achilia neema yako Bwana, achilia utulivu Bwana, achilia utulivu Bwana, leta faraja kwa waliokata tamaa Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Ninauondoa kwa damu ya Yesu. Ninauondoa damu ya Yesu.
Wewe ni Mungu usiyezuilika, wewe ni Mungu usiyezuilika Bwana. Mahali hapa Bwana, watu hawa Bwana wanahitaji kukuona Bwana, wanahitaji kupata nguvu zako Bwana, wanahitaji kuwatendea na kuwajibu Bwana.
Unakata. Yeyuka.
Simama mwenyewe Bwana kwa ajili yao, simama juu ya kila mmoja mmoja Bwana, achilia neema yako Bwana, achilia nguvu zako Jehova, achilia nguvu zako Bwana.
Yeyuka. Yeyuka. Yeyuka kabisa. Yes. Thank you, Jesus.
Roho Mtakatifu akamguse kila mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
Yes. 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 Rudi hatua moja nyuma, nataka kuomba.
katika jina la Yesu Kristo.
Rudi hatua moja nyuma. Rudi hatua moja nyuma, niombe na wewe.
Thank you, Jesus.
Nataka nimuinue Bwana kwa ajili yako.
Asante Jehova.
Nyanyua mikono yako juu. Nataka Bwana akuvushe. Nyanyua mikono yako juu. Nataka Bwana akuvushe saa hii. I wanna prophesy to you.
Amen.
I wanna prophesy to you.
Amen.
I wanna prophesy to you.
Amen.
I wanna prophesy to you. God is with you. Bwana wewe sahihi. Bwana yuko pamoja na wewe sahihi. Bwana yuko pamoja na wewe sahihi. Bwana yuko pamoja na wewe sahihi. Yes, Lord. Wako ambao kila kijaribu kufanya kila aina mazingira hayaendi, hayaendi, lakini Bwana anataka kuvusha sahihi. Bwana anataka kuvusha. Bwana anataka akuvushe. Bwana anataka akuvushe. Bwana anataka akuvushe. Ungeliamini ndani yako, ungeliamini ndani yako, Bwana anakuvusha. Bwana anakuvusha. Bwana anakuvusha. Wako waliofungwa, wako ambao walisema haitakuwa, lakini Bwana amenituma kwako. Bwana amenituma kwako. Bwana amenituma kwako. Ninazungumza na mtu. Imani kwa Bwana. Nyanyua imani yako kwa Bwana. Bwana anataka kuinua saa hii. Bwana anataka akuvushe. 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 My Lord, tunapambana, adui hayuko tayari mtu fulani avuke hapa. Wako ambao wanateseka kila mazingira, wako ambao kila kijaribu haiwezekani, kila kijaribu kufanya kitu hakiwezekani.
Ninatamka kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu kwa ajili yako. Ninatamka hatua yako sasa ifunguliwe kwa jina la Yesu. Hatua yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Ninazungumza na mtu, kila kijaribu kufanya haiwezekani. Kila kijaribu kufanya anarudi nyuma na filisika. Kila kijaribu hiki na hiki akiendi. Bwana akuvushe kwa jina la Yesu. Bwana akuvushe kwa jina la Yesu. Bwana akuvushe kwa jina la Yesu. Bwana akuvushe. Ninasema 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 Bwana akuvushe. Milango iliyofungwa leo ifunguliwe. Leo ifunguliwe. Leo ifunguliwe kwa jina la Yesu. Leo ifunguliwe kwa jina la Yesu. Leo ifunguliwe. Leo milango yako ifunguliwe. Leo milango yako ifunguliwe. Leo milango yako ifunguliwe. Leo milango yako ifunguliwe. Pokea hiyo milango kufunguliwa. Pokea hiyo afya. Pokea hiyo afya. Wapo ambao wamefungwa matumbo yao hayabebi, hayabebi watoto. Bwana alimtuma malaika, nami amenituma kwa ajili yako. We tumbo, pokea watoto. We tumbo, pokea watoto kwa jina la Yesu. We tumbo, pokea watoto kwa jina la Yesu. Ugonjwa uliokaa muda mrefu, ugonjwa uliokaa muda mrefu, sikia neno la Bwana. Ugonjwa uliokaa muda mrefu, sikia neno la Bwana. Ondoka, ondoka, ondoka ugonjwa, ondoka mapepo majini, ondoka ugonjwa. We kifafa, ondoka. Kifafa cha huduma, kifafa cha maisha, kifafa cha uchumi, kifafa cha afya, ondoka. Ninatamka ondoka. Ninatamka kifafa ondoka. Ninatamka kifafa ondoka. Ninatamka kifafa ondoka. Ninatamka kifafa ondoka kwa jina la Yesu. Ninasema kifafa kiondoke. Kifafa cha kiuchumi kiondoke. Nasema kifafa cha kiuchumi kiondoke. Nasema kifafa cha kiuchumi kiondoke. Nasema kifafa kiondoke. Nasema kifafa kiondoke. Nasema kifafa kiondoke. Kirudi milimani, kirudi mabondeni, kirudi kwenye madhabahu zao. Kirudi kwenye madhabahu zao. Kiambie kirudi kwenye madhabahu zao. I command in the mighty name of Jesus. Iondoke. Iondoke. Hatua yako iliyofungwa. Hatua yako iliyofungwa.
Hujaelewa, nasema wanaondoka. Hujaelewa, nasema Bwana ananiambia wanaondoka. Bwana ananiambia wanaondoka. I prophesy to you right now. I prophesy to you right now. I prophesy to you. Receive in the mighty name of Jesus. Receive in the mighty name of Jesus. Receive the anointing in the mighty name of Jesus. Be healed in the mighty name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea mbaraka wa Bwana. Pokea milango ya Bwana imekufungukia. Imefunguka sasa. Bwana amefungua kila aina ya mlango. Oh, ninaona mtu imefunguliwa. Ninaona mtu milango yake imefunguliwa. Ninaona milango imefunguliwa. Hiyo milango imefunguliwa. Bwana ananiambia milango imefunguliwa. Bwana ananiambia waliokuwa wamekaa kwenye milango yako, leo hii wameondoka. Waliokuwa wamekaa kwenye huduma yako walizuia. Bwana ananiambia malaika wa Bwana wanapita, malaika wa Bwana wanapita. Wanaondoka, wanaondoka, utawaona tena. I prophesy to you. Bwana anawaondoa, Bwana anawaondoa, Bwana anawaondoa, Bwana anawaondoa adui zako, Bwana anawaondoa adui zako, Bwana anapigana nao, Bwana anapigana nao. Walikufunga kazini, bali Bwana leo anakufungua. Bwana anafungua kila njia, Bwana anafungua kila njia, Bwana anafungua kila njia. Imefunguliwa njia yako, imefunguliwa njia yako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Kuna biashara ya mtu leo hii Bwana anaifufua. Kuna biashara ya mtu leo Bwana anaifufua. Kuna biashara ya mtu leo inafufuliwa, leo inafufuliwa, imefufuka. Pokea ufufuo, pokea ufufuo, pokea ufufuo kwa jina la Yesu. Pokea ufufuo kwa jina la Yesu. Pokea ufufuo, pokea ufufuo. Wateja toka kaskazini, toka kusini, toka magharibi. I prophesy to you, wanakuja popote walipo, ninawaleta kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, ninaleta wateja kwa jina la Yesu. Pokea wateja, pokea. Bwana akakuinue, Bwana akuinue, Bwana akuinue, Bwana akuinue, Bwana akuinue. Hujaelewa? Nasema Bwana akuinue, nasema Bwana akuinue, nasema Bwana akuinue, nasema Bwana akuinue. Kila mateso uliyoteswa, Bwana anageuza na kwa baraka kwako. Machozi yako ni baraka kwako, machozi yako ni baraka kwako. Bwana anakuinua kwa jina la Yesu. Nenda ukastawi, nenda ukastawi. Mungu ananiambia nikwambie, nenda kastawi, nenda kastawi, nenda kastawi. I command, nenda kastawi, nenda kastawi, nenda kastawi, nenda kastawi. Hautazuiliwa, hautazuiliwa na majini na mapepo, hautazuiliwa, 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 hautazuiliwa. Bwana amekuinua, Bwana anakuinua, Bwana anakuinua kwa jina la Yesu. Bwana anakuinua, Bwana anakuinua. Bwana akakutetee, Bwana akakutetee, Bwana akakupigania, Bwana akakupigania usiku kucha, mchana wote. Bwana akakupigania, Bwana akakupigania, Bwana akakupigania, Bwana akakupigania kwa jina la Yesu.
Remaseke. Yes, Lord.
Nataka kutamka neno kwa ajili yako kwa mwezi huu.
Yes, Lord.
Mungu alimtuma malaika akamwambia, nenda kamwambia yule mama, mwezi huu atapata mtoto,
Yes.
atapata mimba. Nami Bwana amenituma kwako.
Yes.
Bwana amenituma kwako. Bwana amenituma kwako. Mwezi huu milango ikawe wazi, milango ikawe wazi kwa jina la Yesu.
Yes. Run.
Hautaona mauti, hautaona mauti, hautaona magonjwa. Magonjwa yakakatiliwe mbali kwa jina la Yesu. Magonjwa yakaondoke, yasiwepo kwenye nyumba yako, yasiwepo kwenye nyumba yako, yasiwepo kwa watoto wako, yasiwepo kwenye uzao wako.
My God. Thank you, Jesus.
Bwana ananiambia mwezi ni wa neema, wa mavuno.
Amen.
Hata kama aligoma Januari, yaligoma mwezi wa pili, yakagoma mwezi wa tatu, yakagoma mwezi wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, lakini mwezi huu nenda ukavune, nenda ukavune kwa jina la Yesu. Bwana akakupe kuvuna, Bwana akakupe kuvuna. Siku moja kwa Mungu ni kubwa sana kwa muujiza wako.
Ndio. Sema mtumishi wa Mungu.
Bwana anakwenda kukuinua, Bwana anaenda kukuinua, Bwana akakuinue.
Amen. Yes.
Kuna mtu mwezi huu anaenda kutolewa barua ya uchumba kwa jina la Yesu.
Rama Kasema.
I prophesy to you.
Go deeper. Yes. Go deeper, man of God. We here to listen from God. Yes.
Bwana anaenda kutimiza. Bwana anaenda kutimiza.
Amen.
Bwana anaenda kutimiza. Bwana anaenda kutimiza kwa jina la Yesu. Bwana akatimize kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea neema hiyo. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Yes.
Bwana atakushangaza mwezi huu.
Amen.
Bwana atakushangaza.
Amen.
Bwana atabadilisha maisha yako. Yanaenda kubadilika kabisa kabisa kabisa. Usiogope, usiogope. Bwana anaweza. Bwana anaenda kutenda na Bwana atafanya. Kuna mtu anainuliwa, kuna mtu anainuliwa, kuna mtu anainuliwa, kuna mtu anainuliwa.
Yes. Yes.
I prophesy to you, you are rich in the mighty name of Jesus. Bwana anakuinua,
Jesus.
Bwana anakuinua. Nenda ukainuliwe, nenda ukastawi, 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 nenda ukainuliwe, nenda ukastawi. Mkono wa Bwana uko juu yako, mkono wa Bwana uko juu yako, mkono wa Bwana uko juu yako, mkono wa Bwana uko juu yako.
Remasi. Thank you, Jesus.
We are ready to hear you, God. Yes.
Bwana amekukumbuka.
Amen.
Bwana amekukumbuka.
Amen.
Bwana ananiambia amekukumbuka.
Amen.
Bwana amekukumbuka. Bwana amekukumbuka. Bwana amejibu. Bwana amejibu. Bwana amejibu. Bwana amejibu. Bwana amejibu. Usilie tena. Usilie tena. Usilie tena. Usilie tena. Usilie tena. Bwana amekukumbuka. Bwana amekukumbuka. Mkono wa Bwana uko juu yako. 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 Bwana amekukumbuka.
Yes.
Bwana amekukumbuka.
Yes.
Bwana amekukumbuka.
Yes.
Usilie.
Yes.
Usilie. Usilie. Ninaona mtu
Go deeper.
Mungu
Rema.
muda mwingi ameteseka, lakini Bwana amemkumbuka.
Yes, Lord. Ndio.
My Lord, my Lord.
Ndio.
Mama, njoo, njoo.
Yes. Ramaseke. Prophesy, man of God. We see you, Jesus. Ramase. Clap your hand to Jesus. Pigia Mungu makofi.
Lord,
Yes.
my Lord, my Lord, my Lord, my Lord.
Thank you. Thank you, Jesus.
Funika. Hayasikii. Mungu ananiambia masikio hayasikii. Kweli. The mighty name of Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Mapepo majini yamekula maisha yako, yaondoke.
Yes. Yes.
Haya,
Yes.
yaondoke kwa moto.
Yes. Yes.
Mungu ayaondoe. Mungu ayaondoe. Mungu ayaondoe.
Yes.
Mapepo yamefunga masikio, mapepo yametesa maisha, yamechukua maisha yote haya. Haya, achilia maisha yake aondoke. Kimbia uondoke, kimbia. Kimbia uondoke.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Bwana amekukumbuka.
Yes.
Bwana amekukumbuka. Bwana amekukumbuka.
Amen.
Bwana amekukumbuka.
Amen. Amen.
Bwana amekukumbuka.
Amen.
Bwana amekukumbuka.
Amen.
Bwana amekukumbuka.
Wakati wa unabii ungesimama kabisa, ungesimama kabisa.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Rekos.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Yes, Jesus.
Thank you, Lord.
Yes, Jesus.
Thank you, Lord.
Power.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Power.
Bwana amekukumbuka. Bwana amekukumbuka. Bwana amekukumbuka. Bwana amekukumbuka. Ah, ninazungumza na mtu. Nasema Bwana amekukumbuka. Bwana amekukumbuka. Pokea hiyo neema.
Rema Seke.
Mimi na Yesu. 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 Sitakufa bali nitastawi. Nyanyua mikono yako nimshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa neema yako. Pokea sifa na utukufu. Ninainua watoto wako hawa kwa uweza wako na mamlaka yako Bwana. Wewe unazo nguvu, unayo mamlaka, wewe unayo nguvu, wewe unayo mamlaka, wewe unazo nguvu, wewe unayo mamlaka,
Mkono wako
Baba asante.
mamlaka yako, upendo wako.
Baba asante. Baba asante.
Asante Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa asante, asante, asante Baba, tunakushukuru Jehova.
Baba asante. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Pokea Bwana sifa na utukufu. Pokea Bwana sifa na utukufu. Pokea Bwana sifa na utukufu. Pokea Mungu aliye hai. Pokea Jehova. Pokea Mungu aliye hai. Pokea sifa na utukufu Mungu mkuu. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Jehova? Ni nani kama wewe Bwana? Asante Bwana. Asante Jehova. Asante mwenye nguvu. Asante Kristo Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akubariki. Mungu akuinue. Mungu akutunze. Neema ya Bwana iwe na wewe. Neema ya Bwana iwe na wewe. Neema ya Bwana. Neema ya Bwana iwe na wewe. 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 Mungu akulinde na akutunze. Mungu akusafirishe salama. Mungu akufikishe salama. Mungu akuatamie. Mkono wa Bwana uwe juu yako. Bwana akuatamie. Kwa jina la Yesu. Bwana akutunze. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Mwambie jirani yako, mimi na Yesu. Mimi na Yesu.
Mimi na Yesu.
Mimi na Yesu.
Mimi na Yesu.
Mimi na Yesu.
Mimi na Yesu.
Mimi na Yesu.
Mimi na Yesu.
Makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Ubarikiwe. Ninaamini Bwana amefanya kwako. Ninaamini Bwana ametenda kwako. Haleluya. Mungu ametenda kwako. Mungu ametenda kwako. Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Mungu akulinde na akutunze. Mungu akubariki kwa uwepo wako, kwa namna ambavyo Bwana amekufunika, amekuleta. Ubarikiwe sana. Mungu akutunze. Karibu tena, karibu tena, karibu tena. Mimi na Yesu. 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 Haleluya. Wangapi wako tayari tuandae tena? Haleluya. Kama uko tayari tuandae tena mimi na Yesu.
Amen.
Kabisa uko tayari? Mimi na Yesu.
Amen.
Haleluya. Hamna kufa, ni mimi na Yesu. Hamna kurogwa, ni mimi na Yesu. Hakuna kufilisika, hakuna kupotea.
Mimi na Yesu. Mimi na Yesu.
Haleluya. Mimi ninakukaribisha tena. Tuandae tena pamoja. Uko tayari kushiriki kuandaa pamoja? Kabisa uko tayari kushiriki kuandaa pamoja?
Amen.
Wangapi wako tayari? Okay, wadau wako wengi wa kuandaa mimi na Yesu. Halo? Uko tayari?
Amen.
Ngoja nikupe karatasi uandike namba ili tukutane tena kuandae. Yaani wewe kama uko tayari tuandae. Hamna udini, hakuna cha dini, hakuna cha dhehebu, hakuna cha kila cha kabila, hakuna cha Ni mimi na mimi na
Na Yesu. Na Yesu.
Dini ya kwenu, kanisa la kwenu, kabila la kwenu, mimi na Yesu, mimi na Yesu. Haleluya! Haya, tunataka tuandae kubwa zaidi. Sasa hivi tutaangalia hapa, tunatafuta sehemu ambayo inaeleweka.
Amen.
Haleluya, inayoeleweka.
Amen.
Tutafanya kwa viwango. Tunataka twende level nyingine, mimi na Yesu. Kuna mtu hajaelewa. Nasema mimi na Yesu tunaenda kwa viwango vingine. Haleluya. Wewe weka tu namba na simu basi, hamna kitu kingine. Haubadilishi kanisa, kumbuka, haubadilishi kanisa, kanisa la kwenu, kila kitu cha kwenu, kanisa la wanani vyenu, ila mimi na Yesu ya kwetu pamoja. Haleluya, ni ya kwetu pamoja, ni mimi na Yesu, hakuna mambo mengine, hakuna kitu kingine.
Pamoja.
Kanisa la kwenu, kila kitu cha kwenu, ili tukutane, tupate muda, tuandae kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Haleluya. Aliye tayari, wewe ambaye uko tayari, sio nani, sio lazima, ni hiari, ni hiari. Mimi na Yesu tunaandaa kwa pamoja. Aliye